Huku dunia nzima ikikumbwa na misukasuko ya kifedha, ni wengi waliopoteza mali waliowekeza au pia fedha walizohifadhi katika benki. Akihutubia wakuu wa vyama vya ushirika hapa jijini Nairobi, mkuu wa muungano wa vyama vya ushirika dunia nzima Peter Crerar alidokeza kuwa kilichobainika kwa wengi sasa ni kuwa vyama vya ushirika au SACCO havijaathiriwa vibaya na janga hili.
If you're looking for a safe haven, if you're looking for a place where the value of human beings is at its highest, and these are not my words, these are their words. This is Pope Benedict's words. He says credit unions provide that example.
Naye mkurugenzi mkuu wa muungano wa vyama vya ushirika humu nchini KUSSCO, Kariula Sademba, alidokeza kuwa sasa vyama vya ushirika vimeweza kukua hadi sasa kuweza kushindana na benki.
But SACCOs serve their members, banks serve their customers. So this is totally different.
Mkuu huyo wa vyama vya ushirika duniani alibaini kuwa sekta ya ushirika humu nchini imeweza kukua na hivyo kuwanufaisha Wakenya wengi vilivyo. Hivi ndivyo ilivyo sasa katika sekta ya kifedha, vyama vya ushirika na benki kumenyana ana kwa ana ili ziweze kunufaika kukuhifadhia ewe mteja fedha zako. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.